Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Septemba 22 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru ukweli daima, lipo gazeti la Majira, lipo gazeti la Demokrasia, gazeti la Mtanzania, pasipo kulisahau gazeti la Machinga Sport pamoja na gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuzitazama na kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani, na zungumzia gazeti la Mwana Spoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke, mchezaji kutokea pale kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana ameweza kupiga hat-trick katika mchezo ambao aliweza kufunga magoli matatu, magoli yake pekee katika dhidi ya Coastal Union, na mchezaji mwingine yupo Mudathir Yahya kutokea pale kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema boli limerudi, Simba yailipua Coastal Union, Baleke piga hat-trick katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba Sport Club ya moto sasa kuiwawinda wa Zambia katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna msimamo wa Tanzania Ligi hapa ambako unaonyesha timu tano mara baada ya mchezo hapo jana ambako Simba Sport Club ikishika nafasi ya pili, Dar es Salaam Young Africa ikishika nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo mitatu akivuna alama 9, Simba michezo mitatu akivuna alama 9, Mashujaa wakicheza michezo mitatu akivuna alama 7 na Azam FC akicheza michezo miwili akivuna alama 6. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na gazeti la Mwanaspoti linaandika Mudathir Yahya ana balaa spidi yake, lakini pia jinsi ambavyo aliweza kulifunga lile goli la juzi, basi moja kwa moja unaweza ukatazama ni kiasi gani ambacho huyu Mudathir Yahya ana balaa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stroke Dodoma atimkia Libya, huko Nana aomba radhi Manchester United. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Saido Ntibazonkiza pamoja na mchezaji mmoja wa Coastal Union katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Simba Sport Club ya irarua Coastal Union, Baleke apiga hat-trick ya pili msimu huu na hali ya Inonga yazidi kuwa bomba. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi muhimu kupata pointi tatu, asema ameweza kukutana na timu ambayo iliweza kutoa upinzani wa kweli. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Onana naumia kufungwa Manchester United, Onana afunguka anaumia kuweza kufungwa na Manchester United katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Azam FC pamoja na mchezaji wa Singida Fountain Gate, na habari hii inasema Azam FC yaichapa Singida Fountain Gate goli 2-1 Chamazi, huku Inonga aendelea vizuri Hajavunjika Simba. Katika ukurasa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba ichapa Coastal Union goli 3-0. Katika ukurasa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Machinga, sasa tunaziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapo ikimuonesha mchezaji wa Coastal Union sambamba kabisa na mchezaji huyu wa Simba Sport Club, sio mwingine ni Clatous Chota Chama, na habari hii inasema Baleke apiga hat-trick Simba ichapa Coastal Union goli 3-0. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika kocha Gamondi azua ngumu kucheza na Mungo, huku Liverpool mbioni kuweza kumsajili winga wa Real Madrid na Brazil Diao. Katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Inonga hajavunjika mguu, ataruhusiwa hospitalini. Katika ukurasa wa saba gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna kwa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Clatous Chota Chama sambamba kabisa na mchezaji mmoja wa Coastal Union, na habari hii inasema Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union, Inonga nje huenda akaukosa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sebo nje miezi 3, kocha Azam FC watoa hofu mashabiki. Katika ukurasa sita wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, naliangazia gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Clatous Chota Chama sambamba na mchezaji mmoja wa Coastal Union katika mchezo hapo jana ambako Simba iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0, na habari hii inasema Simba yaendeleza ubabe kwa Coastal Union ya gonga goli 3-0, huku Jean Baleke akifunga goli zote na akipiga hat-trick ya pili katika msimu huu wa mwaka 2023-24 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aliye na uchovu wa Yanga, Gamondi aliye na uchovu wa Yanga, huku Twiga karata muhimu Ivory Coast na Dr. Mombara ataka miongoni kuweza kujiandaa na Samia Cup taifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nilikileka kando gazeti la Habari Leo mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye hapo jana ameweza kufanya makubwa katika ligi kuu Tanzania bara mechi 26 Simba ni beaten ligi kuu Tanzania bara mechi 26 Simba ni beaten ligi kuu Tanzania bara. Gamondi adai uchovu ndio tatizo. Katika ukurasa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kazi sina wa kujidai wachezaji, kazi sina cha kuwadai wachezaji, huku wateta mpatano Havertz Onana akubali lawama Manchester United. Katika ukurasa wa saba gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari ambayo imeweza kuandikwa kiukubwa zaidi ikisema kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona, kizungumkuti cha toto afya kadi kila kona. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako wadau wapaza sauti waikosoa uamuzi wa serikali kuwakosesha mamilioni ya watoto bima ya afya, waeleza njia ya kuweza kumaliza tatizo la NHIF, yafafanua kinachoendelea katika ukurasa wa saba gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mali zilizokamatwa zinavyouzwa bei che, mali zilizokamatwa zinavyouzwa bei che, katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika giza nene Mwanamke aliyedaiwa kujinyonga mahabusu polisi. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fanya hivi ili kuweza kuepuka maumivu makali ya uti wa mgongo. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika serikali Fatuma Karume mwendo wa kunyukiana, serikali na Fatuma Karume mwendo wa kunyukana, huku MV Mapinduzi ya pili sasa yarejesha matumaini. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha ambayo inasema Simbachawene atema nyungo, Simbachawene atema nyungo, akemea mawaziri kuingia na safu zao, rushwa ya ngono kupanda vyeo, mifumo ya SU kuingiliwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii inaweza kuandikwa kiundani zaidi. Harakati za kuweza kupigania serikali ya ajira, huku maslahi binafsi ya hujuma tehama serikalini, majungu miungu watu vimeteka kila kona, ajenda ya kipekee taasisi za mishahara mikubwa. Katika ukurasa wa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chanjo ya VVU kuanza majaribio Afrika Kusini, huku Gamondi muhimu kuweza kupata pointi tatu. Wateja wa benki zilizofilisika waitwa kuweza kuchukua amana zao. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yairarua Coastal Union katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wataalamu wa afya washauri upendeleo bima ya afya watoto katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapokea kilio cha washusha mizigo bandarini ya Zanzibar, huku mahakama leo kuweza kutoa uamuzi aliyedaiwa kujinyonga mahabusu. Waziri mkuu aagiza taharuki kuwapekua dedi mweka hazina utata wa malipo. Katika ukurasa saba gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa, hakuna mishahara fedha za Rais Samia. Majaliwa asema hakuna masiara katika fedha za Rais Samia, awaagiza TAKUKURU kuweza kuchunguza fedha za ujenzi wa halmashauri ya Uvinza, awasimamisha kazi dedi mweka hazina kupisha uchunguzi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa Machinga sauti ya Nyonge linaandika NEMC ya wafunda wachimbaji wadogo kuweza kuepuka madhara ya zebaki. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Silaa ataka watumishi ardhi kuweza kujiandaa na mabadiliko. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TARURA yaendelea kuweza kuifungia Kilosa kiuchumi, huku mradi bonde la moto Msimbazi kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema milioni 300 zipo wapi? Milioni 300 zipo wapi? Waziri Mkuu auliza maswali, kwa nini kazi haziendi? Aweka wazi kitimoto, lakini pia halmashauri ya Uvinza ni baada ya kuweza kufuatilia kuhusu vifaa vya fedha za ujenzi, aagiza wasimamishwe kazi ili kuweza kutaka TAKUKURU kuweza kuendelea na kuweza kuwachunguza. Katika ukurasa tatu wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Karagwe ya washukuru Rais Dr. Samia kwa kuweza kuendelea kumwamini Bashungwa, huku waziri wa silaha aweka ardhi miguu sawa kwa miradi ya mabadiliko. Katika ukurasa wa nne wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. NEMC kuwaondoa wachimbaji madini dhidi ya madhara ya zebaki. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bonde la Msimbazi kugeuzwa kuwa kivutio jiji la Dar es Salaam, katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua baadhi ya vifaa vya kwenye majengo ya hospitali ya wilaya ya Uvinza katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha makamu wa rais Philip Mpango akiwa huko nchini Marekani kuweza kumwakilisha Rais Samia, na habari hii inasema mabadiliko ya miradi ya Iponza vigogo, huku Dedi amweka hazina mhandisi wasimamisha Uvinza, Majaliwa aagiza TAKUKURU ile nao sahani moja. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika mpango tunajivunia washiriki kutekeleza SDGs, huku Rita yataja sifa za wasia wanaonyimwa urithi. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Toto kadi afya ya chanja changia bilioni 5 ya tafuna bilioni 40. Toto afya kadi ya changia bilioni 5 ya tafuna bilioni 40. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa awageukia kitanzi vigogo, awakabidhi mikononi mwa TAKUKURU, asema haiwezekani Rais Samia apeleke fedha nyingi, lakini wawepo watu wa kuweza kuzifanyia maamuzi. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TMDA ya wakimbilio ya nchi za Afrika, huku TTCL yatakiwa kuweza kukamilisha mkongo wa taifa kwa wakati. Askofu hakuna na wateule wa Samia katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mpango atoa ushauri uwekezaji wa malengo DCJs, huku serikali yatenga hekta 60,000 kwa kilimo cha umwagiliaji mpunga Rufiji, na Ethiopia yaanza mashambulizi ya wanaomgambo 450 Al-Shababu katika ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ya ziara ya Rais Samia Kusini ilivyopelekea neema kwa wananchi katika ukurasa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadhi ya ziara ambazo ameweza kuzifanya huko katika mkoa wa Kusini, na habari hii inasema Samia awatumia salamu wajomba, Samia awatumia salamu wajomba, wananchi wa Kusini wameelewa wafungua njia za uchumi. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo wavunja ngome za upinzani, huku bilioni 6 za Samia za tatua kero ya maji Tunduru. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpango asema sekta binafsi inahitajika katika utekelezaji wa SDGs, huku mechi 26 Simba unbeaten ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hispania kusaidia ujenzi wa SGR ni kwa vipande vya Makutupora hadi Mwanza, Tabora hadi Kigoma. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Babu anayedaiwa kufa miaka 50 ilipita arejea. Babu aliyedaiwa kufa miaka 50 iliyopita arejea akiwa hai. Wamiliki wa mabasi wa mpatano Samia. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi unaweza kusema huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Bwana, walikuwa nami mtangazaji wako, lakini pia nahodha wako Martin Sanga, na wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina cha ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie kazi njema. Endelea kuifuatilia na kuitazama Sanga TV. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.